Role model.
Haleluya!
Hallelujah! Hallelujah!
Haleluya!
That's the shout of a spirit-filled role model.
Na hiyo ndio kelele ya mtu aliyejazwa Roho Mtakatifu mfano.
Make sure there is no empty seat ahead of you.
Angalia, kuwa makini kusiwe na siti ambayo ni tupu mbele yako.
Fill all the empty seats.
Jaza siti ambayo iko tupu iko mbele yako.
Yes, yes.
Kama kuna kiti kitupu mbele yako, naomba usogee.
God is good
Mungu ni mwema
all the time.
na wakati wote.
Yeah, God is so good. We thank God for our life, for his protection.
Mungu ni mwema. Tunamshukuru kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya ulinzi wake.
Yeah, he's faithful.
Ni mwaminifu.
Yeah, he is Ebenezer.
Yeye kweli ni Ebeneza.
He has helped us.
Ametusaidia.
He has helped me.
Amenisaidia mimi.
He has helped you.
Amekusaidia wewe.
Hallelujah.
Haleluya.
If it's your first time to be in this church,
Kama ni mara yako ya kwanza kuwa pamoja na sisi hapa kanisani, tunakukaribisha.
we welcome you. We love you.
Tunakupenda.
Lampshine people, we love visitors.
Watu wa Lampshine, tunapenda wageni.
So you're welcome.
Kwa hiyo unakaribishwa.
And we promise you,
Na tunakuahidi kwamba
if you be with us for 3 months,
kama utakuwa pamoja na sisi ndani ya miezi mitatu, utawezeshwa na utaenda huko nje
you'll be empowered and you'll go out and you'll be a spirit-filled role model.
na utakuwa mtu wa mfano aliyejazwa Roho Mtakatifu.
Just be patient for 3 months.
Uwe tu mvumilivu kwa miezi mitatu.
Through our programs, through our prayers, God will transform your life.
Kupitia programu zetu, kupitia maombi yetu,
You will never be the same.
Mungu atabadilisha maisha yako, hautakuwa mtu yule yule tena.
I am transformed.
Mimi nimebadilishwa na wewe utabadilishwa.
You will be transformed. Hallelujah.
Haleluya.
Can you turn to your neighbor
Unaweza kumgeukia jirani yako na kumwambia, jirani, karibu nyumbani mwa Mungu.
and tell him or her, neighbor, welcome to the house of God. Neighbor, welcome to the house of God.
Jirani, karibu nyumbani mwa Mungu.
And give him or her a smile.
Na umpe tabasamu.
Hallelujah. So he can be or she can be comfortable to listen to the word of God.
Haleluya. Ili awe sasa ametulia tayari kusikiliza neno la Mungu.
Today God has given us a wonderful, wonderful message.
Na Mungu leo ametupa ujumbe mzuri sana,
It's about beware of self-deception.
ni kuhusiana na kuwa makini na kujidanganya.
Beware of self-deception.
Kuwa makini na kujidanganya.
Open with me Proverbs 14.
Fungua pamoja na mimi Mithali sura ya 14.
Proverbs 14.
Mithali sura ile ya 14.
I'm going to read verse 12.
Nitaenda kusoma ule mstari wa 12.
The word of God says,
Neno la Mungu linasema,
there is a way that seems right to a man, but in the end it leads to death.
iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti.
These are the words of King Solomon.
Haya ni maneno ya Mfalme Sulemani
Solomon, who was known as the wisest man who ever lived.
ambaye alijulikana kama mtu mwenye hekima aliyewahi kuishi,
He authored most of the Proverbs books, book of Proverbs.
na yeye ndiye aliandika kwa asilimia kubwa kitabu cha Mithali.
He wrote this book early in his reign.
Aliandika kitabu hiki mapema sana katika utawala wake,
And Solomon was known as the wisest man who ever lived
na alijulikana kama mtu ambaye alikuwa ni mwenye hekima sana aliyewahi kuishi,
because as it's seen in 1 King chapter 3,
na kwa sababu ya kile kinachoonekana katika sura ile ya 3 katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza,
Solomon received his wisdom from God.
Sulemani alipokea hekima yake kutoka kwa Mungu
When he gave a sacrificial offering to God,
alipotoa sadaka ya kujitoa mbele za Mungu,
and God was moved by his sacrifice,
na Mungu akaufanya moyo wa Mungu uipokee ile sadaka,
then God asked him to ask anything.
na Mungu akamwambia aseme chochote anachokitaka.
Solomon, he asked for wisdom
Sulemani akaomba apate hekima
to lead God's people.
ili kuwaongoza watu wa Mungu.
And that's why he was the wisest man who ever lived.
Na ndio maana Na ndio maana ni mtu mwenye hekima zaidi aliyewahi kuishi.
In his Proverbs,
Katika Mithali zake
he wrote to teach the people of Israel
aliandika kuwafundisha watu wa Israeli kuhusiana na kumjua Mungu, kuhusiana na nidhamu, nidhamu kwa ajili ya vijana, mambo ya ndoa, masuala ya kifamilia,
about knowing God, about discipline, discipline for youth, marriage issues, family matters, about self-control,
kuhusiana na kiasi au nidhamu binafsi,
overcoming temptation,
jinsi ya kushinda majaribu, masuala ya biashara, kwa sababu alikuwa ni mfanyabiashara, kuhusiana na utajiri,
business issues, because he was a businessman, about wealth, because he was the wealthiest king.
kwa sababu alikuwa ni mfalme mwenye utajiri kuliko wote.
He also teach about poverty,
Pia alifundisha kuhusiana na umaskini, kuhusiana na mmomonyoko wa maadili
immorality, prudence, and many more.
na mengine mengi.
The book of Proverbs have 31 chapters.
Kitabu cha Mithali kina sura 31
And this proverb is divided in three sections.
na mithali hizi zimegawanyika katika sehemu tatu.
Proverb 1 to 9,
Mithali sura ya kwanza mpaka ya 9
he wrote the wisdom for young people.
aliandika kwa ajili ya hekima ya watu ambao ni vijana.
Yeah, and Proverb 10 to 24,
Na ile Mithali sura ya 10 mpaka 24
he wrote the wisdom for all people.
aliandika hekima kwa ajili ya watu wote.
And from Proverb 25 to 31,
Na ile sura ya 25 mpaka 31
yes, he wrote the wisdom for leaders.
aliandika hekima kwa ajili ya viongozi.
And we are told in the Bible,
Na tunaambiwa katika Biblia
people from different nations,
watu kutoka katika mataifa mbalimbali
they came to listen to the wisdom of Solomon.
walikuja ili kusikiliza hekima ya Sulemani.
So it means his wisdom was useful in those days,
Kwa hiyo inamaanisha hekima yake ilikuwa ina maana au ilikuwa msaada kipindi kile,
and it is still useful in our today's generation.
na bado inatusaidia katika kizazi cha leo.
In the verse that we have just read,
Katika ule mstari ambao tumetoka kusoma
on Proverbs 14:12,
katika ile sura ya 14 mstari wa 12, Sulemani anatuonya
Solomon is cautioning us on the danger of self-deception.
kuhusiana na hatari ya kujidanganya kwamba
That there is a way that appears to be right,
ipo njia ambayo inaonekana iko sawa, lakini mwisho wake
but in the end, it leads to death.
inaishia kwenye mauti.
So he's telling you, my brother and my sister,
Kwa hiyo anakuambia wewe, kaka yangu na dada yangu, kuwa makini, uwe macho, kwa sababu kuna njia
beware, watch out, because there's a way that in your own eyes,
kwamba kwa macho yako
it seems right,
ni njia sahihi, lakini mwisho wake
but in the end, it can lead to death.
inaweza kuishia kwenye mauti.
Just like it seemed right to Adam and Eve
Kama ambavyo ilionekana ni sahihi kwa Adam na Eva
to eat the forbidden fruit,
kula lile tunda ambalo walikatazwa,
but it leads to death of all generations.
ambayo ilipelekea mauti kwa vizazi vyote.
So as to what it seems right in your eyes, it can lead to death.
Hata kile ambacho kinaonekana ni sahihi kwenye macho yako kinaweza kupelekea kwenye mauti.
Beware of self-deception,
Uwe makini na kujidanganya,
because it can lead to death.
kwa sababu inaweza kupelekea mauti.
What is self-deception?
Kujidanganya ni nini?
Self-deception is an act or instance
Kujidanganya ni kitendo au inatokea
of deceiving oneself,
ya mtu kujidanganya yeye mwenyewe,
especially concerning one true nature or feelings.
hasa kuhusiana na kitu cha asili au kutokana na hisia zake.
Yes, that is according to Merriam-Webster Dictionary.
Hiyo ni kutokana na kamusi ya Merriam-Webster.
Many people has caused pain,
Watu wengi wamesababisha maumivu,
troubles,
matatizo
and death to their lives
na mauti kwenye maisha yao
due to self-deception.
kwa sababu ya kujidanganya.
And do you know who is the source of self-deception?
Na unajua nani ni chanzo cha kujidanganya?
Satan is the source of self deception
Shetani ndiye chanzo cha kujidanganya,
because he's the father of lies.
kwa sababu yeye ni baba wa uongo.
He works hard
Anafanya kazi kwa bidii
to blind the mind of people
kufunga akili za watu
that we don't see the truth.
kwamba tusiione kweli.
So we can deceive ourselves
Kwa hiyo tunaweza kujidanganya sisi wenyewe kwamba tuko kwenye njia sahihi wakati tuko kwenye njia ambayo sio sahihi.
that we are in the right way while we are in the wrong way. So the devil is the source of self deception.
Kwa hiyo shetani yeye ndiyo chanzo cha kujidanganya.
2 Corinthians 4, chapter 4, verse 4.
Wakorinto wa pili sura ile ya 4 mstari wa 4
2 Corinthians 4, chapter 4, verse 4, it says, "The God of this age has blinded the minds of unbelievers so that they cannot see the light of the gospel that display the glory of Christ, who is image of God."
inasema, ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira zao wasioamini, isiwazukie nuru ya Injili ya utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu.
So you can see
Kwa hiyo unaweza kuona shetani yuko bize
the devil is busy blinding the mind of people
akifunga akili za watu
so they cannot see the light of the gospel.
ili wasiione nuru ya Injili,
They can deceive themselves that they are on the right way.
ili wajidanganye kwamba wako katika njia sahihi.
That's why people, they are in religious groups.
Ndio maana watu wako katika vikundi vya kidini na wanadhani
And they think they have Christ.
wanaye Kristo.
Either they have names of Christians, Christian names,
Wengine wana majina ya Kikristo
but they don't have Christ.
lakini hawana yule Kristo.
But because they have Christian names,
Lakini kwa sababu wana majina ya Kikristo, kujidanganya imewafanya kufikiri kwamba wanaye Kristo.
self deceptions have made them to think they have Christ. That is the work of Satan, blinding mind of people.
Hiyo ni kazi ya shetani, kupofusha akili za watu.
2 Corinthians chapter 2 verse 11.
Wakorinto wa pili ile sura ya 2 mstari wa 11.
2 Corinthians, not ignorant of his devices.
Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana hatukosi kuzijua hila zake.
If you don't know his devices,
Kama haujui hila zake,
he will get advantage of you.
atakushinda,
He will blind your mind,
atapofusha akili yako
and you will have self deception.
na utakuwa na unajidanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
Many people are deceived by the devil.
Watu wengi wanadanganywa na shetani.
He has taken advantage of them
Amewashinda kwa kupofusha akili zao kama ambavyo nimesema.
by blinding their mind, as I say. Many believes, and they are saying,
Wanasema
there is no salvation on earth.
hakuna wokovu duniani.
That is self deception.
Huko ni kujidanganya.
How can you be saved while you're on earth?
Unawezaje kuokolewa au kuokoka ukiwa duniani?
You'll be saved in heaven.
Utaokoka mbinguni.
And we are told, if you don't come to Jesus,
Na tunaambiwa usipokuja kwa Yesu
yes, and believe him
na ukamwamini
and confess,
na ukamkiri,
you will not see the Father.
hautamuona Baba.
But here is the devil
Lakini hapa shetani tunamuona
deceiving the mind of people.
akidanganya akili za watu, na wanasema hakuna wokovu duniani,
And they are saying, "Ah, there's no salvation on earth." And they're feeling good with their big religious group
na wanajisikia vizuri wakiwa katika hayo makundi yao ya kidini,
with their Christian names.
wakiwa na majina yao ya Kikristo, wakati hawana wokovu.
Why they don't have salvation? Others is religious activities.
Wengine ni shughuli za kidini,
Busy with religious activities.
wako bize na shughuli za kidini,
They think religious activities,
wanadhani shughuli za kidini
it will bring them closer to God.
zitawaleta karibu na Mungu.
Some few weeks ago, I had a discussion with someone.
Wiki chache zilizopita nilikuwa nazungumza na mtu,
I was telling her about the importance of giving her life to Christ.
nilikuwa namwambia juu ya umuhimu wa kumpa Yesu maisha yake.
She told me, "You know, I love God.
Akaniambia, unajua nampenda Mungu, nampenda sana Mungu, Na nataka kuwa karibu na Mungu.
I love God so much. And I want To be close to God. And I felt bad.
Na nimejisikia vibaya katika kanisa langu
In my church, they did not choose me to be a leader.
hawajanichagua kuwa kiongozi.
So people think to be a leader in a certain church
Kwa hiyo watu wanadhani kuwa kiongozi katika kanisa fulani
without having Christ inside,
pasipokuwa na Kristo ndani,
they think they are with God.
wanadhani wako na Mungu.
It is like Paul.
Ni kama Paulo.
You know, Paul was busy persecuting Christians,
Unajua Paulo alikuwa busy akiwatesa Wakristo,
defending Judaism.
akilinda imani ya Kiyahudi.
He think he was protecting the truth.
Alidhani anakuwa analinda ukweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So there is a way that seems right in your eyes, but it leads to death.
Kwa hiyo kuna njia ambayo inaonekana ni sahihi katika macho yako, lakini inapelekea kwenye mauti.
Tell your neighbor,
Mwambie jirani yako
there is a way that seems right.
kuna njia ambayo inaonekana ni sahihi.
Make sure your neighbor is not sleeping.
Hakikisha jirani yako hasinzii.
Hallelujah.
Haleluya.
The other way the devil is deceiving people
Njia nyingine ambayo shetani anawadanganya watu
is through disobedience
ni kupitia ukaidi
in God's instruction.
kuhusiana na maelekezo ya Mungu.
You know, people, they have become disobedient to God's instruction.
Unajua watu wamekuwa wakaidi kwa maelekezo ya Mungu,
They think it's okay.
wanadhani ni sawa.
It's okay to sin.
Ni sawa kutenda dhambi,
They are playing with sin like this, like that.
wanaichezea dhambi namna yoyote.
So the issue of holiness to them is outdated,
Kwa hiyo ishu ya utakatifu kwao ni kitu ambacho ni cha kizamani, ni kitu cha enzi au shamba.
is old school. Ushamba. Hallelujah.
Amen.
So when they hear about the issues of holiness,
Kwa hiyo wakisikia masuala ya utakatifu kwa kweli wanakereka,
they are irritated because they think it is for people who are local, outdated people.
kwa sababu wanadhani utakatifu ni kwa ajili ya washamba.
But there is a way that seems right, but at the end, it leads to death.
Lakini kuna njia ambayo inaonekana ni sahihi, lakini mwisho wake inaelekea kwenye mauti.
People, they have become unrepentant.
Watu wamekuwa ni ambao hawataki kutubu.
Yes, they are unrepentant.
Hawataki kutubu.
Yesterday, he knows himself
Jana anajijua yeye mwenyewe na anajijua alikokuwa jana, lakini leo yuko hapa
and herself where he was yesterday. But today is here. Oh, Father.
Baba,
But he's mixing things.
lakini anachanganya mambo.
Hallelujah.
Haleluya.
Unrepentant.
Kutokutubu.
There is a way.
Kuna njia.
God is speaking very loud through this message.
Mungu anazungumza sasa hivi kupitia ujumbe huu.
Others, that is self-deception.
Wengine ni huko kwa kujidanganya,
They think it's okay if I don't attend church programs, church services and programs.
wanadhani ni sawa kutokuhudhuria ibada na programu za kanisa.
It's okay
Ni sawa tu
if I chase business opportunity
kwamba nikiifuatilia hii fursa yangu Jumapili, kwa hiyo siji kanisani.
on Sunday, so I don't come to church. They feel it's okay.
Wanaona ni sawa kabisa,
And they don't have any issues. They say, oh, you know, God has blessed me with this opportunity.
na hawana shida, wanasema kabisa Mungu amenibariki na fursa hii.
There's a way.
Kuna njia.
Tell your neighbor there's a way.
Mwambie jirani yako kuna njia ambayo inaonekana ni sahihi, lakini mwisho wake
That seems right, but at the end, it leads to death.
inaishia kwenye mauti.
Hallelujah.
Haleluya.
Others, they come to church.
Wengine wanakuja kanisani
They don't give.
hawatoi
And they feel it's okay.
na wanaona ni sawa kabisa.
You know, I don't have.
Unajua sina.
Yesterday I was somewhere.
Jana nilikuwa mahali fulani,
We had a meeting of this section of Kinondoni.
tulikuwa na kikao kwa ajili ya section ya Kinondoni,
The church which is leading in the giving,
na kanisa ambalo linaongoza kwa kutoa
they gave their testimony.
wakatoa ushuhuda wao.
The treasurer, like Sister Linda,
Mhazini kama dada Linda pale akasema
she said, the most givers
wale ambao wanatoa zaidi
are not the people who have.
sio wale ambao wanaonekana
He said the Givers are those mamas with mchicha in the beseni.
Wanaotoa zaidi ni wale wamama ambao wanauza mchicha, wanatoa.
Say they are givers. So giving is not about having or don't have.
Kwa hiyo kutoa
You don't have or you have.
sio swala la kwamba unacho au hauna,
It's about your love to God.
ni kuhusiana na upendo wako kwa Mungu.
So devil can deceive you, or you can deceive yourself.
Kwa hiyo shetani anaweza kukudanganya au unaweza ukajidanganya,
That, me, I'm a student.
mi mwanafunzi nitatoaje?
How can I give? But
Lakini
this morning, you don't want to give to God.
asubuhi ya leo hutaki kutoa kwa Mungu, mchana
In the afternoon, you go to eat kitiwati reze kitimoto
unaenda kula kitimoto
of 5,000 to 10,000.
ambayo ni 5,000 mpaka 10,000.
You are deceiving yourself.
Unajidanganya, kujidanganya,
Self-deception. Self-deception.
kujidanganya.
Another one is about baptism.
Nyingine ni kuhusiana na ubatizo.
Hallelujah.
Haleluya!
Baptism.
Ubatizo.
We have come to, when you come to Jesus,
Unapokuja kwa Yesu
you have to change.
unatakiwa kubadilika,
You have to fulfill all righteousness.
unatakiwa kukamilisha haki yote,
One of it is to be baptized.
na haki mojawapo ni kubatizwa.
If you refuse to be baptized, it means there is a certain self-deception from the devil
Ukikataa kubatizwa, ina maana kuna uongo fulani kutoka kwa shetani ambao unajidanganya,
that is attached to your religious activities, your background,
ambayo inatokana na asili yako ya kidini,
that is holding you, and you don't want Jesus, the Son of God.
ambayo inakuzuia na hutaki kubatizwa. Yesu mwana wa Mungu alienda
He went to the River Jordan
pale mto Yordani
and he met Apostle John.
na akakutana na mtume Yohana, akamwambia nataka kubatizwa.
I want to be baptized. No, the John the Baptist, sorry. He met the John the Baptist.
Yohana Mbatizaji
I want to be baptized.
akamwambia nataka kubatizwa.
John said,
Yohana akasema hapana, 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 hapana.
how can I baptize you, my Lord?
Nawezaje kukubatiza wewe?
No, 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 no. He said, I have to fulfill the whole righteous.
Hapana. Akamwambia natakiwa kuitimiza haki yote.
Submission.
Utii.
Submission.
Utii.
If Jesus submitted, the Son of God,
Kama Yesu alitii, mwana wa Mungu,
whose sons are you?
wewe ni mwana wa nani?
Ask your neighbor, whose sons are you?
Muulize jirani yako, wewe ni mwana wa nani?
And why? Why don't you submit?
Na kwa nini hutaki kutii?
Hallelujah.
Haleluya!
Self-deception.
Kujidanganya.
Self-deception has made many people
Kujidanganya imewafanya watu wengi kanisani
in church to refuse the God instruction.
kukataa maelekezo ya Mungu,
And God is grieving
na Mungu anahuzunika
for the body of Christ.
kwa ajili ya mwili wa Kristo, kwa ajili ya kanisa.
For the church, I'm telling you, God is grieving.
Ninakwambia Mungu anahuzunika.
Even this morning is grieving.
Hata asubuhi ya leo anahuzunika.
So watch your ways.
Kwa hiyo tazama njia zako.
Another thing is about syncretism.
Kitu kingine ni kuhusiana na
Mchanganyo, mixing the issue of mixing the word of God
kuchanganya neno la Mungu
with idolatry.
na ibada ya sanamu
Yes, those kind of things. They're all false teachings.
au mafundisho potofu.
It is mixing.
Ni kuchanganya hivyo vitu.
This has become famous in our Christian congregations.
Hii imekuwa ni kitu ambacho ni maarufu sana katika Wakristo.
That's why you see people, they are mentioning the name of Jesus, but they have this.
Na ndio maana unaona watu wanataja jina la Yesu,
They are mentioning the name of Jesus, and they are giving you this, to use this, to be delivered.
lakini wanataja jina la Yesu na wanakupa haya, utumie hii ili uweze kuokolewa.
That is self-deception.
Huko ni kujidanganya.
Because we are not told so. If you go through the Bible, there is no such kind of gospel.
Ukipitia Biblia hamna injili ya namna hiyo.
There are no cakes here.
Hakuna keki humu ndani.
We have the Holy Spirit.
Tunaye Roho Mtakatifu.
We don't have the anointing vitumbua here.
Kujidanganya.
Devil has blinded their mind.
Shetani amepofusha fikra zao
so they cannot see the light of the gospel.
ili wasiione nuru ya Injili.
So they are busy with activities, religious activities, which are not delivering their hearts.
Wako bize na shughuli za kidini ambazo haziokoi nafsi zao.
I'm telling you, salvation,
Nakwambia wokovu
it is not complicated.
wala hauna mambo mengi, na ndio maana
And that's why the false prophet and false teachers,
wale ambao ni manabii na walimu wa uongo,
their main teaching, do help me to do a research and you tell me.
wewe nisaidie kufanya utafiti na utaniambia mafundisho yao makuu
Their main teaching, it is from Old Testament.
yanatoka kwenye Agano la Kale.
They are not preaching the message of the kingdom.
Hawahubiri habari ya ujumbe wa ufalme.
When Jesus came, he said, the kingdom is near.
Yesu alipokuja alisema ufalme umekaribia, ufalme umekuja,
The kingdom has come. Because we have the king,
kwa sababu tunaye mfalme, tuko huru.
we are free. Hallelujah.
Haleluya!
And that's why Paul, he told the people of Galatians,
Na ndio maana Paulo akawaambia watu wa Galatia,
who has bewitched you?
nani aliyewaloga?
I taught you the truth.
Niliwafundisha kweli, sasa mnarudi nyuma, mnarudi kwenye imani ya Kiyahudi.
Now you are going back to Judaism. Self-deception.
Kujidanganya.
Hallelujah.
Haleluya!
I remember, deception, self-deception can come in many faces.
Na kujidanganya kunaweza kuja kwa sura mbalimbali,
Not only in spiritual life,
sio tu kiroho, sio tu kwenye maisha ya kiroho, lakini kwa maisha kwa ujumla.
but in general life. There are times, during our financial crisis,
Kuna nyakati wakati wa changamoto zetu za kiuchumi
so I deceived myself
nikajidanganya mwenyewe
that I have to make sure I maintain status quo.
kwamba lazima ni maintain hadhi yangu.
Self-deception.
Kujidanganya,
I have to maintain self-deception, self-status, status quo.
lazima ni maintain hadhi yangu.
So what should I do?
Kwa hiyo nifanyaje?
We have to rescue situation immediately
Inabidi tuokoe hii hali haraka sana,
that nobody will know that we are going through financial crisis.
ili mtu yeyote asijue kama tunapitia changamoto.
So somebody gave me a calculation.
Kuna mtu fulani akanipa mahesabu, tukakaa chini
We sat down that in each 10 million I'll invest in certain business, that if you go to China,
ya kwamba katika kila milioni 10 ambayo nitawekeza kwenye biashara ambayo tutaifuata China,
I'll get a profit of 7 million.
nitapata faida ya milioni 7.
So we calculated.
Kwa hiyo tukapiga hesabu.
So we go with maybe 20.
Kwa hiyo tukaenda pengine ya 20.
So we come back, it will be 14. So you take out maybe 5 for other family issues. Then you go. So self-deception.
Kwa hiyo tukapiga hesabu, nikajidanganya.
We sold, even if we sold the car.
Tukauza gari.
Wanasema kwa bei ya kutupa. Kwa bei ya kutupa. What is English?
At a very low price.
At a very low price. But hiyo ya kutupa ile.
Tafuta yenyewe.
Yes, please. So, the self-deception took me to Dubai, then we went to China.
Kwa hiyo kwa kujidanganya ikanipeleka Dubai, nikaenda China baadaye.
When we are coming back to Tanzania,
Tulipokuwa tunarudi Tanzania
at Guangzhou Airport,
pale katika airport ya Guangzhou,
that's when I realized I have lost everything, even what I'm bringing to Tanzania, it's a total loss.
ndipo nilipogundua kwamba nimepoteza kila kitu, hata kile ninacholeta Tanzania.
And when I came here, I've shared this so many times.
Na nilipokuja hapa nimekuwa nikisema hili mara nyingi,
The things that I brought here,
vitu ambavyo nilivileta huku kwa ajili ya biashara, mfano mikoba.
like handbags. One of my relatives, she called me.
Ndugu yangu mmoja akanipigia simu akaniambia, he,
Hey, I found the same handbag in Kariakoo,
nimekuta handbag kama hii Kariakoo
and it is 30,000.
na ni 30,000,
While mine are supposed to sell 80,000.
na wakati mimi nilikuwa natakiwa kuuza 80,000.
I say, oh my God.
Nikasema Mungu wangu,
So we started giving out everything.
tukaanza kugawa kila kitu.
Please bring the widows, the mama wachungajis.
Tafadhali leta wajane, wake za wachungaji,
Bring this, bring, bring.
wapeni, wapeni.
God, I thank you for everything.
Mungu nakushukuru kwa ajili ya kila kitu.
So self-deception can bring loss.
Kwa hiyo kujidanganya kunaweza kuleta hasara,
Because I did not sit to listen the voice of God and the direction of God.
kwa
What are the consequences of self-deception?
Je, kuna athari zipi za kujidanganya?
Consequences of self-deception.
Athari za matokeo ya kujidanganya.
First, as it is written in Proverbs 14:12,
Cha kwanza, kama ilivyoandikwa katika Mithali sura ya 14 mstari wa 12,
self-deception brings death.
kujidanganya kunaleta mauti.
Death.
Mauti.
Death in career,
Mauti katika ajira, mauti katika biashara,
death in business, death in generations, relationships, destiny, and spiritual life.
katika vizazi, katika mahusiano, katika hatma na maisha ya kiroho.
Death.
Mauti.
Take example of Adam and Eve.
Chukua mfano wa Adam na Eva.
They ate a forbidden fruit,
Walikula tunda ambalo hawakuruhusiwa kula
and it resulted in death of not only them, but the whole generation.
na ilipelekea mauti sio kwao tu bali kwa vizazi vyote vya duniani.
It was beginning of death, spiritual death and physical death.
Na huo ndio ukawa mwanzo wa mauti kiroho na kimwili.
Self-deception.
Kujidanganya.
Amnon, due to self-deception, he was attracted to his sister,
Amnoni kwa sababu ya kujidanganya alivutiwa na dada yake ambaye ni Tamari na akambaka.
Tamar, and he raped her. Due to this self-deception,
Kwa sababu ya kujidanganya, Amnoni
Amnon was killed by his brother Absalom.
akauliwa na kaka yake ambaye ni Absalom.
You get this story in 2 Samuel 13.
Unaweza kupata habari hii katika Samueli wa pili sura ya 13.
We have another Bible legendary.
Tunaye mtu mkubwa sana kwenye Biblia mwingine
Yes, a legendary.
ambaye ni legendari,
Legendary. We have Samson.
ambaye ni Samson.
Legendary. I love that song.
Naupenda sana huo wimbo.
This Samson, he has exceptional strength.
Huyu Samsoni alikuwa na nguvu isiyo ya kawaida.
He was a judge
Alikuwa ni mwamuzi
and he was a Nazarite of God.
na alikuwa ni mnadhiri wa Mungu.
Chosen, chosen,
Amechaguliwa, amechaguliwa,
selected by God,
ameteuliwa na Mungu,
separated.
ametengwa.
Hallelujah.
Haleluya.
But,
Lakini
tell your neighbor, but
mwambie jirani yako, lakini
through self-deception,
kwa sababu ya kujidanganya
he dated a prostitute.
akalala na mtu ambaye ni kahaba,
He dated a prostitute, Delilah.
akawa na mahusiano na mwanamke ambaye ni kahaba anaitwa Delila.
Due to that,
Kwa sababu hiyo
it leads to death.
ikapelekea mauti.
Death of his strength,
Mauti ya nguvu yake,
death of his spiritual strength and physical strength
mauti ya nguvu yake ya kiroho na ya kimwili,
due to self-deception.
kwa sababu ya kujidanganya.
He lost his eyes.
Akapoteza macho yake, akapoteza hatima yake, akawa mtu asiyefaa, asiye na maana, mtu ambaye alikuwa ni legendari.
He lost his destiny. He became useless. Legendary. Maybe you are legendary.
Pengine wewe ni legendari katika maombi, uwe makini, kuwa macho.
Legendary in prayer. Watch out. Self-deception will take you out.
Kujidanganya itakutoa.
Hallelujah.
Haleluya, Yesu asifiwe.
Praise Jesus. Maybe a legendary in praise and worship.
Pengine legendari katika kusifu na kuabudu.
Devil is not looking for ordinary people.
Shetani hatafuti watu wa kawaida.
Devil is not looking for average people.
Shetani hatafuti watu wa namna ya kati.
Devil is looking for legendaries.
Shetani anatafuta wale watu ambao ni wakubwa, ambao ni malejendari,
Legendaries. So he can prove to the world
ili authibitishie ulimwengu kwamba yeye ana nguvu.
that he is powerful. So make sure you are not his victim
Kwa hiyo hakikisha wewe sio mmojawapo ya watu ambao wanaingia katika shida kupitia kujidanganya.
through the self-deception. Our lovely king here, Solomon.
Mfalme wetu mzuri sana hapa Sulemani,
That's why he wrote many books of wisdom.
na ndio maana aliandika vitabu vingi sana vya hekima.
In Swahili, we can say he became a shamba darasa.
Yes, he became an example.
Yes, after going through many, many issues.
Baada ya kupitia mambo mengi sana,
He married unbelievers.
alifanya watu ambao sio waamini, alioa wanawake ambao sio waamini, sio mmoja,
He married not one, He married how many wives? 700 and 300 concubines.
Alioa wake 700
300 michepukos.
na michepuko 300.
Whew. A man who was given a wisdom, not through the lane of any with the pastors, from God direct.
Mwanaume aliyepewa hekima na Mungu na sio wachungaji.
So a legendary and spiritual.
Kwa hiyo tunaweza kusema ni legendary kiroho,
But self-deception.
lakini kujidanganya kwa sababu ninayo mamlaka, watu wanakuja kwangu kusikia hekima kutoka kwangu.
Because I have power. People come to me to listen to wisdom. When I do like this, they come themselves.
Nikifanya tu hivi wanakuja wenyewe.
Self-deception.
Kujidanganya, kuwa macho.
Watch out. That is the deceiver, the devil.
Huyo ni shetani ambaye ni muongo.
You know the devil is a schemer.
Unajua shetani ni mtengeneza hila.
His craft.
Ni mjanja mjanja.
If you know he will not get you through fornication,
Kama anajua hata kupata kupitia zinaa, atatumia pombe.
he will use alcohol. If it is not alcohol, he will use hatred.
Kama sio pombe, atatumia chuki.
He will find the open door.
Atatafuta tu kamlango kako wazi kidogo.
Watch out.
Uwe macho.
Watch out.
Uwe macho.
Tell your neighbor, watch out.
Mwambie jirani yako, kuwa macho.
Hallelujah.
Haleluya.
You know the deception, what it did to Solomon.
Unajua nini kilicho kujidanganya kilivyomfanya Sulemani?
That deception is the causative of division of kingdom of Israel.
Ila kujidanganya, kule kujidanganya ndiyo sababu ya kugawanyika kwa ufalme wa Israeli.
Yes. And that's why we have northern and where?
Sawa.
And south.
Na ndio maana tuna kaskazini na kusini. Kujidanganya.
Sin.
Dhambi.
Sin. Tell your neighbor, sin.
Dhambi. Mwambie jirani yako dhambi.
Sin. Oh, say in Swahili so you can understand. So they cannot say you say singing.
Dhambi.
It is not singing. Dhambi.
Ni dhambi, ni dhambi.
I cannot mention all the sin here.
Siwezi kutaja dhambi zote hapa.
But there are many things that make us, that cause, that's the consequences of self-deception.
Lakini kuna vitu vingi ambavyo ni matokeo ya kujidanganya.
Self-righteousness,
Kujihesabia haki,
which is very common to us believers.
ambayo ni kitu ambacho kipo sana kati yetu sisi waamini.
Believers are trapped with self-righteousness.
Waamini wameshikwa na hii dhambi ya kujihesabia haki.
Me, I've completed the whole Bible.
Mimi nimeimaliza Biblia yote.
So the church today, they are preaching about what? I've completed the whole Bible.
Kanisa leo linahubiri nini? Mimi nimemaliza Biblia yote.
Okay. Why pastor is not prophesying?
Kwa nini mchungaji hatoi unabii?
Self-deception.
Kujidanganya
That you know it all.
kwamba unajua yote
Because you are following a certain man who is famous in YouTube.
kwa sababu unamfuatilia mtumishi fulani ambaye ni maarufu kule YouTube,
And self-deception is telling you
na kujidanganya kunakwambia
that you are walking with his spirit.
kwamba wewe unatembea na roho yake.
You are supposed to walk with the Spirit of God.
Unatakiwa kutembea na roho ya Mungu.
Don't walk with my spirit.
Usitembee na roho yangu.
I do not create anyone.
Mimi sikuumba mtu.
Walk with the Spirit of God.
Tembea na roho wa Mungu.
Don't let the devil deceive you.
Usikubali shetani akudanganye.
I know we have a very big challenge in this generation,
Ninajua kwamba tuna changamoto kubwa katika kizazi hiki,
especially you young people.
hasa nyinyi vijana.
And I thank God He gave us grace to be pastors of young people.
Na namshukuru Mungu alitupa neema ya kuwa wachungaji wa vijana.
When we are starting the church,
Wakati tunaanza kanisa,
we didn't know the way of God will send to us.
sikujua watu gani Mungu atawaleta kwetu.
So we just say, yes, God will go. We are ready.
Kwa hiyo tukamwambia tu Mungu, ndio tuko tayari.
Young people.
Vijana
You know now people, they have anger for titles, position, spiritual position.
wana hasira na vyeo,
Prophetess, chief of apostles,
Nabii, mkuu wa manabii, mkuu wa mitume,
chief of prophetesses,
mkuu wa manabii wake,
The what?
mabega, Vyeo,
Priest, high priest.
Kuhani mkuu.
So when they see these people in Instagram or YouTube,
Kwa hiyo wakiona watu hawa mitandaoni,
they have how people honor them.
wanaona jinsi ambavyo watu wanawaheshimu.
Yeah, other, no, no. Yes, thank you, Holy Spirit.
Hapana.
I will not say. Yes, when they see these people,
Wakiona hawa watu,
they become attracted.
yaani wanavutiwa kweli kweli.
They are going to start the ministry tomorrow.
Wanakuwa wanavutiwa kiasi kwamba wanataka kuanzisha huduma kesho.
So they will go to a certain forest
Kwa hiyo wataenda msitu fulani
to pray for 90 days
akiomba kwa siku 90 ili wawe na nguvu.
so they can have power. When they come out, if they do like this,
Wakitoka sasa huko msituni, wakifanya tu hivi.
Allen is down. But you know that is not the issue.
Lakini unajua hiyo sio issue.
What is the motive?
Nia ni nini?
Is it for God or for you?
Je, ni kwa ajili yako au kwa ajili ya Mungu?
Many of them is about them.
Wengi wao ni wanafanya kibinafsi,
To be seen that they have power.
kuonekana kwamba wanayo nguvu.
The enemy is deceiving people.
Shetani anawadanganya watu, na ninakwambia
And I'm telling you, there is a very thin line
kuna uzi mwembamba sana
between being truth to God and self-deception in this career. I'm telling you.
katika uzi mwembamba. Sorry Pastor, rudia tena.
Yes, there is a thin line between walking with truth
Kuna uzi mwembamba kati ya kutembea katika kweli
and going through self-deception.
na kutembea katika kujidanganya.
Hallelujah.
Haleluya.
Very thin line.
Kuna uzi mwembamba sana hapo.
I remember when I started the women ministry,
Nakumbuka wakati naanza huduma ya wanawake, mtu mmoja akaniambia,
somebody told me, you are big.
umekuwa mkubwa.
You are, from now, the next summit, make sure you have bodyguard.
Kuanzia sasa, yaani summit inayofuata, hakikisha una walinzi,
Because you have reached that position.
kwa sababu ushafika hiyo level.
You need bodyguard. You are big.
Umekuwa mkubwa sana, unahitaji wanawake 2000, unahitaji walinzi.
2,000 women? No, no, no. You need bodyguards. And the other said, I'll take you to a certain man of God.
Na wengine wakasema, nitakupeleka kwa mtu fulani wa Mungu,
He'll teach you how to get power.
atakufundisha jinsi ya kupata nguvu.
I was like,
Nikasema power kutoka kwa mwanadamu.
the power to the man of God. Did he call me?
Je, yeye ndo aliyeniita?
And why it has to be? Eh? No, no, no.
Kwa kificho, kujidanganya.
Self-deception. So there are people who started with God purely.
Kwa hiyo kuna watu ambao walianza kabisa kwa moyo mmoja, walitaka kumtumikia Mungu.
They wanted to serve God. It was about God.
Ilikuwa kwa ajili ya Mungu.
On the way, they meet people.
Njiani sasa wakakutana na watu,
Self-deception took them over.
kujidanganya kukawazoa.
Pride
Kiburi
is another thing.
ni kitu kingine, matokeo
That is the consequences.
ni mojawapo ya matokeo, iko ndani ya hiyo pointi ya dhambi.
Yeah, it is in the group of sin. Pride.
Kiburi
It resembles the self-righteousness.
inafanania na kujihesabia haki,
Unforgiveness.
kutokusamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Your brother has wronged you.
Ndugu yako amekukosea
You are here claiming that you are born again.
na uko hapa unasema umeokoka, hutaki kuwasamehe.
You don't want to forgive them. Hey. Hallelujah.
Haleluya.
You are just count. Hey, Pastor,
Unasema mchungaji, unajua alinifanyia nini?
do you know what he did to me? Even God cannot forgive this.
Hata Mungu hawezi kusamehe hili kwa kweli.
Forgive.
Samehe,
Because that is a self-deception.
kwa sababu huko ni kujidanganya.
I'm telling you, it doesn't matter how they have wronged you.
Ninakwambia, haijalishi wamekukosea kwa namna gani, haijalishi,
Doesn't matter. Forgive.
samehe.
And also forgive yourself.
Pia jisamehe na wewe.
I met someone.
Nilikutana na mtu
She said, Pastor,
Akasema, mchungaji, kwa hiki nilichofanya, hizi dhambi,
for what I did, these sins, I don't deserve to be called a child of God.
sistahili kuitwa mtoto wa Mungu.
Go back to God.
Rudi kwa Mungu, tubu na ujisamehe.
Repent and forgive yourself. Hallelujah. Don't allow the devil to deceive you.
Haleluya.
God is a forgiver. God is merciful.
Usiruhusu shetani akudanganye. Mungu ni mwenye huruma, anasamehe.
Yes, God forgives.
Mungu anasamehe.
Another thing is sexual immorality.
Kitu kingine ni zinaa.
We are still in the group of sins.
Bado tunajadili pointi ya dhambi.
If self-deception
Kujidanganya
will cause the consequences of sexual immorality
matokeo ya zinaa
is untreated diseases.
ni magonjwa yasiyotibika.
HIV,
Mfano maambukizi ya ukimwi,
yes, cancer, some of the cancers.
baadhi ya kansa
It's because of sexual immorality,
ni kutokana na zinaa
which is caused by self-deception.
ambayo imesababishwa na kujidanganya.
Yeah, I shared, I think, some months ago, last year, we were in a certain training
Nadhani mwaka jana tulikuwa katika mafunzo fulani.
on medical, and we were taught on the sources of cervical cancer.
Tulikuwa kwenye mafunzo ya kiafya na wakawa wanatufundisha kuhusiana na sababu za kansa ya kizazi.
It is sin.
Ni dhambi.
It is sin.
Ni dhambi.
I cried that day.
Nililia hiyo siku.
May God help us.
Mungu atusaidie.
The source of self-deception can cause cancer.
Chanzo cha kujidanganya kinaweza kuleta saratani.
It can cause unplanned pregnancies.
Inaweza kusababisha mimba ambazo hazikuwepo kwenye mpangilio.
It can cause street children.
Inaweza kutengeneza watoto mtaani.
It can cause soul ties.
Inaweza kutengeneza vifungo vya nafsi.
We will speak this more. I think Grace and her group, they are preparing the singles talk.
Amen.
Hallelujah. I hope the team which is responsible is here and is listening.
Haleluya. Nadhani timu ambayo inahusika inasikiliza hili.
Yes. Also, it can produce lukewarm Christians.
Pia inaweza kuzalisha Wakristo ambao ni vuguvugu.
Yeah. This morning in the church, afternoon you are in the chobingo.
Asubuhi uko kanisani, mchana uko chooni.
Self-deception.
Kujidanganya.
Also rebellious.
Pia ukaidi.
Worse.
Uasi, yes, ni uasi.
Yeah. Self-deception can make you rebellious.
Kujidanganya kunaweza kukufanya ukawa ni mtu ambaye ni mwasi.
What will he tell me?
Ataniambia nini?
Eh? Do you know my father?
Unamjua baba yangu?
He's our chief commander.
Ni kamanda mkuu.
He doesn't have connection.
Haihusiani.
Hallelujah.
Haleluya.
Third consequences of self-deception is poverty.
Matokeo ya tatu ya kujidanganya ni umaskini.
If you don't follow God's instruction, you'll be poor.
Usipofuata maelekezo ya Mungu utakuwa maskini.
Hallelujah.
Haleluya.
Yes.
Ndiyo.
I told you my testimony on self-deception concerning business. I returned here in Tanzania like a chicken who has been alionyeshwa na mvua.
Nilirudi has been rained on.
Like a chicken who has been rained on. Eh?
Nilirudi kama kuku aliyenyeshewa na mvua.
Lost everything.
Nimepoteza kila kitu.
Coming down from, what is that aeroplane? From Dubai? Emirates.
Emirates.
Like this. I found TRA there.
Nikawakuta TRA pale.
And I left one bag in China.
Na niliacha begi moja China.
Hey. Poverty, self-deception.
Umaskini.
I have to start from the scratch.
Ikabidi nianze kuanzia chini kabisa.
There are people who have lost everything. Where to locate your business,
Wapi ambapo uweke biashara yako
and it causes poverty.
na ikaleta umaskini.
Now, how to conquer self-deception?
Sasa ni namna gani unaweza ukaishinda hali ya kujidanganya?
Examine your heart.
Tazama, uchunguze moyo wako.
Yes, that's the correct word. Examine your heart.
Chunguza moyo wako.
The word of God in Jeremiah 17 verse 9, it says,
Neno la Mungu katika Yeremia sura ya 17 mstari wa 9 linasema,
Jeremiah 17:9 says, the heart is deceitful above all things and beyond cure. Who can understand it?
neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kuujua?
Our hearts
Mioyo yetu
are deceptive.
ni midanganyifu.
You know, many people, even the people, especially the people, the young generation,
Unajua hasa kizazi cha sasa ambacho ni vijana
they like to say,
wanapenda kusema nitafuata moyo wangu, moyo wangu,
I'll follow my heart. Yeah, my heart. My heart didn't allow me to go to church.
moyo wangu haujaniruhusu niende kanisani, nitafuata moyo wangu.
I'll follow my heart. Don't follow your heart. Your heart is deceitful.
Usiufuate moyo wako, ni mdanganyifu.
The heart is deceitful.
Moyo ni mdanganyifu.
The heart, tell your neighbor, their heart is deceitful.
Mwambie jirani yako, moyo ni mdanganyifu,
Because it is your heart
kwa sababu ni moyo wako ambao utakufanya umkimbilie yule ndugu ambaye sio mwamini, kumkimbilia yule binti ambaye sio mwamini.
that will make you to run to that brother who is unbeliever, to run to that sister who is unbeliever. Your heart.
Moyo wako, kwa sababu umevutiwa naye na umbile lake, umevutiwa.
Because you are attracted with her shape. You are attracted. Eh? They say six pack. Six what?
Six pack.
Hey, six pack. Your heart is bringing you to death.
Moyo wako unakupeleka kwenye mauti.
Watch out.
Uwe makini.
Second,
Ya pili,
you have to examine your heart.
lazima uchunguze moyo wako.
Second, don't trust your heart.
Cha pili, usiuamini moyo wako, mwamini Mungu.
Trust God. Hallelujah.
Haleluya.
Because the heart, we are told, is deceitful above all things.
Kwa sababu tumeambiwa moyo ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
So don't trust it.
Kwa hiyo usiuamini, mwamini Mungu.
Trust God. Your heart lies you than anyone else.
Moyo wako utakudanganya kuliko mtu yoyote yule.
It is desperately wicked.
Una uovu.
So, make sure you don't trust your heart.
Kwa hiyo hakikisha hauuamini moyo wako.
Trust God.
Mwamini Mungu.
Trust God's direction.
Amini maelekezo ya Mungu.
Your heart can lead you to disobey your parent,
Moyo wako unaweza kupelekea kutokutii wazazi wako,
to disobey your guardian, your teachers, your pastors, your bosses.
waajiri wako, wachungaji wako, walezi wako.
So don't lean on your own understanding. Don't lean on your heart.
Kwa hiyo usiutegemee ufahamu wako, usitegemee moyo wako.
Third, fill your heart with the word of God.
Kitu cha tatu, ulishe moyo wako na neno la Mungu.
If you want your heart to be right,
Kama unataka moyo wako ukae sawa, ulishe neno la Mungu.
fill it with the word of God. Because in Romans 10:17,
Kwa sababu katika Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17 tunaambiwa
we are told, so faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
neno la Mungu linasema, basi imani chanzo chake ni kusikia na kusikia huja kwa neno la Mungu.
So, fill your heart with the word of God,
Kwa hiyo ulishe moyo wako na neno la Mungu
so it can direct you in the right way.
ili uweze kukuelekeza njia sahihi.
Fourth, be filled and led by the Holy Spirit.
Kitu cha nne, ujazwe na uongozwe na Roho Mtakatifu.
Yeah, Holy Spirit, He's a good friend.
Roho Mtakatifu ni rafiki mzuri, ni rafiki mwema.
He's a good friend. He will give you discernment.
Atakupa uwezo wa kutambua usiende njia hii, usiseme hiki, usifanye kile.
Don't go this way. Don't say this. Don't do that. He will give you guidance. He will give you counsel.
Atakupa ushauri, atakupa uongozi,
He will teach you the best way to do.
atakupa njia bora.
In Isaiah 30:21, I'm going to paraphrase, don't read.
Katika Isaya sura ya
30, chapter 30, verse 21.
Isaya 30 mstari wa 21
It says, and your ears will hear behind you.
inasema kwamba na masikio yako yatasikia nyuma yako, hii ndiyo njia, uende katika hiyo.
This is the way. Walk unto it. That's why you need the Holy Spirit, so that you cannot be deceived.
Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu ili uweze usidanganywe.
Hallelujah.
Haleluya.
Fifth way,
Kitu
Obedient.
Kuwa mtii.
Tell your neighbor, be obedient.
Mwambie jirani yako, kuwa mtii.
There are people who are not telling their neighbors.
Kuna watu hawaambii majirani zao,
It means they are not practicing what we are preaching right now.
ina maana hawafanyi tunachokifundisha.
Be obedient to your parents, to your teachers, to your bosses, to your authority.
Kuwa mtii kwa wazazi, kwa walimu, kwa mamlaka ambayo iko juu yako, kwa waajiri.
If you're obedient,
Ukiwa mtii, hautadanganywa.
you will not be deceived. Hallelujah.
Haleluya.
I have many testimonies concerning our mothers.
Nina shuhuda nyingi kuhusiana na mama zetu.
You know, your mother can call you.
Unajua mama yako anaweza akakuita.
I remember that time my mom visited me at college.
Nakumbuka kuna wakati mama alinitembelea chuoni, akawa ananiuliza,
And she was asking me, I'm told here in the college,
nimeambiwa hapa chuoni
hey, student, you are going to this course.
kwamba wanafunzi mnaenda disco.
And I was like, mommy, there's no such thing like that.
Hamna kitu kama hicho.
But I knew it was true.
Lakini nilijua ni kweli.
Hallelujah.
Haleluya.
So you have to obey your parents
Kwa hiyo unatakiwa kutii wazazi wako,
because God is using them to correct and to instruct you.
kwa sababu Mungu anawatumia kukurekebisha na kukuongoza, na anazungumza na wewe kupitia wao.
And He is speaking to you through them. Hello. Through your pastors.
Halo, kupitia wachungaji wako.
Yes, God is speaking to you through them.
Kwa hiyo ni kweli Mungu anazungumza kupitia wao.
And last, keep the right company.
Na mwisho, kuwa na watu sahihi wanaokuzunguka.
Stay away from Jonadab.
Achana na wakina Yonadabu.
Jonadab is a bad, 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 bad friend.
Yonadabu ni rafiki mbaya sana.
Jonadab is the one
Yonadabu ndiye
convinced Amnon.
ambaye alimshawishi Amnoni,
He gave him schemes and devices and strategies.
akampa mikakati na mbinu na ujuzi
Amnon,
ili Amnoni
that he can rape his sister.
ili aweze kumbaka dada yake.
You don't need Jonadab in your life.
Hamuhitaji Yonadabu katika maisha yako.
1 Corinthians 15:13 say, bad company corrupts good character.
Wakorinto wa kwanza sura ya 15:33 inasema marafiki wabaya huharibu tabia njema.
Who is your friend?
Nani ni rafiki yako?
Who is close to you?
Nani yuko karibu na wewe?
What are you learning from them?
Unajifunza nini kutoka kwao?
What you are learning from them, is it bringing you closer to God or away from God?
Hicho unachojifunza kutoka kwao kinakusogeza karibu na Mungu au mbali na Mungu?
Here in church, we have GLs,
Hapa kanisani tunayo makundi ya upendo, makundi ya upendo,
group of love, group of people who have the same mindset, who are worshiping the same God as you.
watu ambao wana mtazamo sawa na wanamwabudu Mungu kama wewe, Mungu halisi kama wewe.
That's the people that you need.
Hao ndio watu unaowahitaji, watakusaidia
They will help you to become who God has designed you to be.
wewe kuwa yule ambaye Mungu amekuumba uwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Beware of self-deception.
Uwe makini na kujidanganya.
Worship team.
Timu ya kusifu na kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Beware of self-deception.
Kuwa makini na kujidanganya.
Many have been deceived
Wengi wamedanganywa
and they are suffering consequences of it.
na wamepata matokeo mabaya ya kujidanganya.
They are seeing death,
Wanaona mauti, dhambi, umaskini,
sin, poverty, many, many troubles.
matatizo mengi.
Many have gone through pain
Wengi wamepitia maumivu kwa sababu ya kujidanganya.
because of self-deception. But God
Lakini Mungu
bring this message this morning
ameleta ujumbe huu asubuhi ya leo kwa sababu anakutaka wewe kurudi kwake, urudi kwa Mungu.
because He wants you to go back to God. God wants you back.
Mungu anakuhitaji urudi kwake.
You know the devil is a schemer.
Unajua shetani ni mtengeneza hila.
He don't want you to enjoy
Hataki wewe ufurahie katika ufalme.
in the kingdom. So he try to use anything.
Kwa hiyo anajaribu kutumia chochote kile.
So
Kwa hiyo
we are going to pray
tunakwenda kuomba na watu ambao wanasema
with the people who are saying they want God to help them,
wanataka Mungu awasaidie
that they will not be deceived.
ya kwamba wasidanganywe.
But By the devil.
Na yule mwovu.
If you're here and you are saying, "God, I need your help,
Kama uko hapa na unasema, "Mungu, ninahitaji msaada wako
that the devil will not deceive me."
ili shetani asije akanidanganya."
I remember there are time we were in college and we have a conference.
Nakumbuka kuna nyakati tulikuwa chuoni Na tulikuwa na kongamano,
And the man who preached,
na yule mtumishi aliyehubiri
he said, "If there is anyone here
alisema kama kuna yeyote yuko hapa
who want to make right with God,
ambaye anataka kutengeneza na Mungu, njoo.
come." I was the first.
Nilikuwa wa kwanza.
So if you are here,
Kwa hiyo kama uko hapa
you are saying, "God, I want you to help me."
unasema, "Nataka Mungu nisaidie,"
Come, come here, we pray with you.
njoo hapa tuombe pamoja na
Don't look to the right, to the left.
Usiangalie kushoto wala kulia.
It is your life.
Ni maisha yako.